Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Khairi Sheikh.
Alhamdulillah.
Pole na majukumu.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Asante. Leo tumeona hapa ni mechi hii ya ufunguzi, niseme hivyo mwana mwana michezo, lakini kuelekea katika ligi ya kombe la Mufti, lakini hii ikiwa ni katika harakati tu za kuelekea kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu 1446 Hijiria. Kwanza tufahamu utaratibu mzima wa kombe hili la Mufti, ikiwa leo tumeanza na mechi hii ya ufunguzi.
Ni kweli kwamba leo ndio tumeanza mechi ya ufunguzi katika ligi hii ambayo inajulikana kama ni kombe, kugombea kombe la Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Dokta, ambaye tumeamua kwa heshima yake kombe hili kulipa jina lake. Sasa utaratibu ni kwamba tumeanza leo kwa mechi mbili. Mechi ya kwanza ilikuwa viongozi wa dini kwa maana ya Interfaith Christian na Muslim, lakini wameungana kwa pamoja. Lakini pia BAKWATA kwa ujumla wake imeungana na walimu wa madrasa. Imechezwa mechi kwa ajili ya ufunguzi. Na alhamdulillah tunamshukuru Mungu ametoka suluhu bin suluhu hapa. Lakini mechi sasa namba moja ya ligi ndio hii inayoendelea, ambayo ni kati ya Mwanza Veteran na CRDB Bank. Kwa hiyo ndio wanaendelea kuchakata mambo huko, ndio wanaendelea kucheza. Na kwa kawaida ligi hii ni ligi ya mtoano, yani ukifungwa umetoka. Kwa hiyo ratiba yetu ni kwamba kesho ligi itaendelea tarehe 3 itaendelea kwa mechi mbili, lakini tarehe 4 na tumekubaliana mpaka tarehe 6, tarehe 7 itakuwa fainali. Na siku ile ya fainali itapochezwa ile fainali, mshindi hatopata zawadi siku ile ambayo ni tarehe 7, ila zawadi zitatolewa tarehe 8 kwa sababu ndio siku ya kilele na ndio siku ambayo kutakuwa kuna zafa kubwa hapa mjini, kutakuwa kuna maandamano kutokea Masjid Raudha Lumumba mpaka hapa, na mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Mwanza ndugu yetu Saidi Mtanda atayapokea maandamano yale, na yeye ndio tumempa heshima ya kutoa zawadi, kwa sababu yule ng'ombe mwenyewe ametarajiwa kutolewa kama zawadi ni mkubwa sana, mwenye kilo nyingi. Mtu mwepesi mwepesi hivi hawezi mpaka mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tutakuwa na kikombe cha mshindi, lakini tutakuwa na ng'ombe kwa mshindi, tutakuwa na vyeti kwa washiriki na kadhalika. Almuhimu ni ligi ambayo imepangika vizuri, yenye lengo la kutoa taswira na kuutangazia umma kwamba kalenda ya Kiislamu ipo.
Sawa. Sasa mtiririko wa zawadi upo vipi kwa mshindi wa kwanza mpaka wa mwisho?
Mshindi wa kwanza imekubalika kwenye kamati pale ndani kwamba atapata ng'ombe na kikombe, lakini mshindi wa pili atapata mbuzi ambaye ni mbuzi mkubwa, wenyewe wanasema wamemfuata mbali. Kwa hiyo atapata mbuzi yule na kikombe kile cha mshindi wa pili. Alafu yule mshindi wa tatu kuna zawadi maalum imeandaliwa kwa ajili yake, lakini wale washiriki vyeti vya ushiriki vile vitatolewa. Naam.
Sawa. Mbali na hii ikiwa ni harakati tu kuelekea katika mwaka wetu mpya, pia tunaona pia kuna shughuli zingine ambazo ni kama upandaji wa miti ambao utaenda kufanyika katika zahanati yetu ambayo tutakuwa tunaijenga pale Kiseke. Uko vipi utaratibu na wenyewe na shughuli nzima ambazo nimesikia kuna utoaji wa damu hapo kuanzia kesho na shughuli zingine kama hizo kuelekea mwaka mpya wa Kiislamu 1446 Hijiria?
Naam, katika maadhimisho haya, kwanza maadhimisho haya sio mapya. Yaani ni jambo tunalifanya kila mwaka, ila mwaka huu tumelikuza kidogo, na tumelikuza kwa sababu maalum. Tuna campaign tunayoita bidhaa 5 za kuuletea maendeleo mkoa wa Mwanza. Tuna bidhaa 5. Mojawapo ni ya kukusanya watu 10,000 wa kheri ambao wataochangia maendeleo kwa kujitolea 500, 1000, 5,000, 20,000, 50,000 kila mwezi. Yaani tunamtaka mtu aahidi kwa hiari yake, mimi nitatoa 1000, mimi nitatoa 5,000, mimi nitatoa, lakini kila mwezi, na ahadi hiyo iwe ya ukweli. Kwa hiyo maadhimisho haya yameendana na kulitangaza hilo la Ahlul Khair ili lifahamike. Lakini tuliona Uislamu ni dini ambayo ni dini inayosimamia roho na mwili. Kwa kwenye uzinduzi wake, mbali ya kufanya dua jana tarehe 1 na kupandisha bendera, tulikuwa na tukio la kutoa elimu kwenye masuala ya magonjwa kama vile kansa ya shingo ya kizazi, kansa ya matiti, lakini kuelezea mambo ya figo, fistula na kadhalika. Ila katika ndani ya masiku haya tumetoa maelekezo kwa mashehe wetu wote wa BAKWATA, mashehe ambao wanasimamia Uislamu, taasisi mbalimbali, kwamba ikiwezekana basi na iwezekane kwamba kuwa na mihadhara, kuwa na darsa za kuelezea huu mwaka mpya wa Kiislamu, kueleza ulivyo, heshima yake, namna tunatakiwa kuutumia, na kuwe na Mada mbalimbali ikiwemo mambo ya kupinga mauaji haya, mambo ya kutunza maadili. Mfano leo mtu anaua albino, anamuua mtu mzima mwenye macho tu mekundu. Tumesema hayo yote yalaaniwe, yapigwe vita, lakini tuelezee umuhimu wa kutunza amani ya nchi, kuiombea nchi amani, yaelezwe hayo. Lakini ndani ya siku hizi tuna matukio, mfano tarehe 6 tukiwa hai na salama tutakuwa na tukio la upandaji miti, na tukio hilo litafanyika saa 3 kamili asubuhi pale Kiseke kwenye hospitali yetu, na tumeelekeza misikiti yote, kila msikiti siku hiyo ujitahidi kupanda miti 10. Tutazindua pale asubuhi saa 3, lakini hiyo itakuwa ni programu ya siku nzima, kila msikiti upande miti 10. Tunayo programu ya kitaifa ya BAKWATA, lakini sisi katika mkoa wa Mwanza tumejipangia miaka miwili tupande miti 175,000, na hii ni kwenye kumuunga mkono Mheshimiwa Rais namna anavyopambana na utunzaji wa mazingira, namna anavyopambana katika jambo hili la kutafuta hewa safi, na unaona yeye duniani sasa amekuwa ni kinara. Kwa lazima sisi kama Watanzania bila kujali dini zetu, kabila zetu, tumuunge mkono. Kwa hiyo siku ya tarehe 6 tutakuwa Jumamosi, tutakuwa pale Kiseke asubuhi. Nitoe wito kuwaomba Watanzania, Waislamu na wasio Waislamu, 3 kamili tutaanza, wafike pale tuweze kufanya hilo. Lakini tumesema katika mashindano yanayoendelea hapa Nyamagana, tutakuwa na tukio la utoaji wa damu, kujitolea damu. Sababu kama unavyojua damu haiuzwi, haipatikani duka lolote, hauwezi kuipata kwa njia yoyote ila ni wewe kujitolea. Tujitolee kwa ajili ya mama zetu wanaojifungua, watu wanaopata ajali, kwa sababu ajali hamna anayepanga, ila inatokea. Lakini kuna wagonjwa wanahitajia damu. Kwa hiyo tutakuwa na zoezi la damu ndani ya masiku haya. Lakini kama hiyo haitoshi, tumekubaliana tarehe 7 tutakuwa na tukio la kuwaombea dua wale wote waliotoa mali zao wakfu kwa ajili ya dini. Tunaposema wakfu ni mtu anayetoa, labda natoa nyumba yangu kwa ajili ya dini, natoa kiwanja changu kwa ajili ya dini, natoa nyumba yangu naupa msikiti fulani, natoa nyumba yangu naipa BAKWATA, naipa taasisi fulani. Hawa tumewasahau, ndio waliotoa vitu vyao ambavyo leo tunaweza kufanyia maendeleo katika Uislamu baadhi yake. Sasa hawa tuwakumbuke, ikiwezekana tuwataje. Kwa tarehe 7 tutakuwa na dua maalum ya kuwaombea Mungu ili Mungu awarehemu huko waliko, na hata walio hai Mungu awape afya. Sasa tarehe 8 ndio kilele, tutakuwa na maandamano kwa maana ya zafa, ni maandamano ya Kiislamu yataanzia Masjid Raudha kuja hapa Nyamagana, na tumesema mkuu wa mkoa wa Mwanza ndio atayapokea, lakini yeye ndiyo atakayetoa zawadi kwa wale washindi wa mashindano haya. Lakini na pia tutakuwa na zawadi mbalimbali za watu waliofanya fanya vizuri katika mwaka mzima. Tutafanya siku hiyo ili kulifanya jambo letu likae katika sura ile ambayo tulikuwa tunaitarajia. Lakini kubwa zaidi ni kuendelea kuwaomba Watanzania wote kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, wa serikali za vijiji. Kwa hiyo ni vizuri kwanza tuingie kwa amani, tuende kwenye uchaguzi kwa amani na salama, na kwa muda wote huu tuendelee na tuzidishe kuiombea nchi yetu kheri, tuiombee nchi yetu amani, nchi yetu tuiombee baraka. Lakini tuwaombe Watanzania, unaweza kuingia kwenye chama chochote unachokitaka. Almuhimu usipoteze haki yako ya kuomba kuchaguliwa kuwa kiongozi. Nchi yetu imeruhusu. Kwa hiyo uwe Muislamu uwe Mkristo, nenda kwenye chama chochote, ingia uchaguliwe, omba kuchaguliwa. Lakini yule ambaye hakuingia kwenye kuomba kuchaguliwa, kama umetimiza sifa kwa maana ya miaka 18, nenda kahakiki daftari lako. Kama mwaka uliopita, uchaguzi uliopita wewe ulikuwa hujatimiza miaka 18, nenda kajiandikisha. Kama ulikuwa umeshajiandikisha, nenda kahakiki jina lako lipo. Inawezekana pia kwa miaka 5 hii umehama kutoka Sengerema, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nenda pale kaweke mabadiliko hayo. Almuhimu asibaki mtu ila ajihakiki kwamba yumo kwenye daftari, ili ikifika mwezi wa 11 kwenye uchaguzi wa Tanzania wote tushiriki. Kwa haya ni mambo ambayo tutaendelea kuyasema, kuyanadi kwenye kipindi chote hichi cha maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu.
Shukrani sana Sheikh.
Asante sana.
Asante sana kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Haya, huyo ni shehe wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke ameongea ya kwake mawili matatu katika maadhimisho haya ya mwaka mpya wa Kiislamu ambako mwaka huu yanafanyika kiaina yake. Kwa mwaka huu yanafanyika kwa namna hii hapa, ambapo amelikuza jambo kidogo likuleta tofauti na miaka mingine. Endelea kwa nami hapa, naitwa Sabrina Shaban.